Sifa na utukufu ni kwa Yahawah Bahashem Yahawashi Bahashem Rakakadash. Yahawa ni jina la Mungu, Yahawashi ni jina la mwanawe wa pekee mnayemwita Yesu Kristo bila kujua. Bahashem ni kwa jina la Rakakadash ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania, lugha takatifu. Heshima maradufu ni kwa wazee na mitume wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwenu kaka zangu wa GMS ambao mnapambana pande zote za dunia ili kufikisha ukweli huu na kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Leo hii nilikuwa nataka tu discuss kidogo au tutakuwa na somo fupi linalozungumzia charity. Tutaposema charity, tunasema ni zaidi ya upendo. Kwa lugha rahisi ya Kiswahili unaweza kusema upendo, lakini ni zaidi ya upendo. Ni upendo ambao unajumuisha na kujitoa kwa ajili ya wengine, unajumuisha sacrification, unajitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo utasoma hichi kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13, taanza mstari wa kwanza, inasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu iliayo na upatu uvumao. Swala la pili inasema tena, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Kwa hiyo inamaanisha upendo au charity ni zaidi ya imani. Ni zaidi ya kujua maandiko, kujua breakdowns za nabii mbalimbali. Ni zaidi ya kuweza kuongea lugha za malaika na wanadamu. Labda unaweza kawa wewe umemaster vizuri kuongea Kiebrania, lakini kama hauna ile charity, hauna ile kujitoa kwa ajili ya brothers, basi wewe si kitu. Na tunapozungumzia kujitoa, kujitoa kwa kwanza ni kuwahubiri other brothers, kuwahubiri wana wa Israeli na kuambia ukweli kwamba nyinyi ni wana wa Israeli. Unapoenda nje ya panda kwa ajili ya kuwaamsha wengine na kuambia kwamba natakiwa mtubu, vinginevyo mtaangamia. Natakiwa mtoke huko makanisani, kwa sababu huko au hiko mnachokiabudu sicho ambacho tunatakiwa tukiabudu. Huyo Mungu mnayemwabudu sio Mungu wa baba zetu. Huo Ni upendo wa hali ya juu. Hatuzungumzii material things, kwa sababu nyakati tulizonayo, upendo mkuu sio kumpa brother chakula. Upendo mkuu sio kumpa brother mavazi, kwa sababu unaweza ukampa chakula cha kimwili, lakini akawa brother akawa na njaa, akawa na njaa ya kiroho, anahitaji kushibishwa kiroho, anatakiwa kupewa pumzi, anatakiwa kuamshwa kutoka usingizini, anatakiwa kuhubiriwa habari njema kwamba wewe ni mwana wa Israeli. Inatakiwa uiache njia unaoendea sasa hivi, utubu, uache kuabudu miungu, uache kuabudu Jesus. Na huo ndio upendo, na hiyo ndio charity. Sawa, inaweza kawa kuna mambo mengine tukawa tunasaidiana hapa na pale, lakini upendo wa kweli ndio huo. Najitoa kila wiki, kila siku, kufanya video, naenda njia panda ili kuwaamsha wengine, na huo ndio upendo wa kweli. Kwa hiyo inasema mstari wa 3, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Kwa hiyo unaweza ukasema, bwana, mimi sina kipaji cha kuhubiri. Ni kweli unajua maandiko, unajua kwamba alama ya mnyama ni sihib, na unajua kabisa breakdown ya Ufunuo wa Yohana 13 na 16, lakini hutaki kuwaambia wana wenzako kwamba bwana, alama ya mnyama ni microchip, hautakiwi kuichukua. Lakini ukawa unawasaidia kuhusu pesa, chakula, hivyo vitu vyote ni vya kupita. Lakini kama ublaza ataangamia, wewe itakufaidia nini? Wewe itakufaidia nini? Kwa sababu ulikuwa unajua kuhusu unabii, ulikuwa una imani, ulikuwa unasaidia watu chakula, lakini hivyo vyote si muhimu zaidi kama mwana wa Israeli kujijua yeye ni mwana wa Israeli na kujua historia yake na kuacha kuabudu miungu na kutubu. Biblia inasema atubue mwovu mmoja mbinguni na kuwa na sherehe, kwa sababu hicho ni kitu kubwa. Kwa kadri wana Israeli tunapoamka wengi na kutubu, basi ule mwisho utakuja upesi, na huo ndio upendo sasa. Kwa hiyo kufanya video hii nilikuwa naendelea kusisitiza wale wote ambao wanaufahamu ukweli wanatakiwa kwenda njia panda, wanatakiwa kufanya video kwa kadri ya uwezo wao na neema waliopewa, ili wana wa Israeli waujue ukweli, ili ule mwisho ufike haraka. Na huo ndio upendo, that is charity. So kusema hivyo, nasema amani kwenu mpaka kwenye video nyingine. Shalom.